Hali gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Mange Kimambi na maoni ya watu baada ya kuwa ameandika ujumbe mzito sana kwenda kwa mwanadada Sabra Mami the Brand. Kwa amekuja kuandika ujumbe mzito sana kwa watu hawa kwa sababu asili wameshakuwa ni watu ambao wana matashtiti sana, ni watu ambao hawapoi. Umeona sasa yeye Mange Kimambi kupitia kurasa yake ya Instagram kule aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unamhusu mwanadada Sabra baada ya kuwa ameposti video akiwa na mume wake kwenye gari na naimba nyimbo na kusema kwamba wamekondeana kama uzi. Wakina nani hao? Aliyekonda sasa hivi kiukweli ni mwanadada Queen Darleen, lakini kwa upande wake yeye huyu mwanamke ananenepa, yuko vizuri kabisa, yuko ana afya njema, yuko vizuri kabisa na wala hana stress yoyote. Huyu akaja Mange Kimambi akaja kuposti na kusema kwamba kilichoniuma hapa ni hiyo kukonda kama uzi. Sabra Mami the Brand, unatukana hata sisi tuliokuwa tunakupa moyo kipindi cha mateso. Akika emoji fulani ya kushika kichwa akasema kwamba maana kama Queen Darleen kakonda kama uzi, sasa mimi nimekonda kama nini? Akalia kabisa, akatoa machozi. Anasema ila I say hawa wanaume ndo maana wanachoma moto. I'm not saying it's right kwa choma moto, ila jamani, wanajua kuumiza roho mpaka mtu naona bora tu umzike. Wasema kwamba ila I say, kusema kwamba ila mimi ningekuwa Sabra jinsi nilivyo lazima ningelipiza kama hivi, maana alijua kurushwa roho na mke mwenzie ambaye ni Queen Darleen, ila nachukia kwamba janaume ndo linafaidika wakati lenyewe ndo chanzo cha yote. Ila sometimes wanawake sisi akili zetu du, haya bana, yani jitu lililotesa lililokutesa unalisamehe faster, alafu na kumchukia mwanamke mwenzio anakuwa adui yako. Anaendelea kusema kwamba ila Queen naye alizidi hadi mtu unashindwa kumtetea, yani alikuwa na roho mbaya kwa mwenzie hadi basi. Ila Sabra Mama the Brand, bwana hebu tulia, huyo mmeo sio kabisa, sio mtu kabisa. Mmeo hauna mme hapo. Ila kwa Queen anasema kwamba ila Queen is going to hold this love forever, kawatengenezea mtu na mke wake Blandi. Katumika vilivyo, mwisho wa siku kaachwa. Huyo akaja kusema kwamba yani kugombania mwanaume kwamba kugombania mwanaume ni mchezo mbaya sana. Unamchukia mwanamke alafu janume halina habari na wewe. Sabra, ukishaona mwanaume alikuacha akaenda kwa Queen, basi ujue hana mapenzi huyo, ni unafiki tu hapo, hakuna chochote. Huyu mwingine akaja kusema kwamba anampenda, tuseme wanaume wameumbiwa tamaa, na pia huwezi jua walichokipanga yeye pamoja na Queen Darleen. Hilo wanajua wenyewe na juu na maisha yao. Sema mwenye mali zake ni zake tu, wanaendaga. Jamani, hapa mwishoni kaandika vitu vya ovyo. Huyu mwingine anasema kwamba Sabra yuko sawa, pigania ndoa yako mama, siku hizi hakuna mwanaume wa kuoa. Anasema kwamba mwanaume anapenda mara moja tu, huku kwingine ni tamaa tu. Kwa hiyo kwa Queen Darleen alifuata tamaa na umaarufu, lakini alikuwa anampenda alikuwa ni Sabra. Wanasema kwamba Mange Kimambi, Queen hata hamposti mume wake saizi, na alisemaga kila Ijumaa atakuwa anamposti mumewe. Ukiwenza bana, mambo ni hatari sana. Wanasema kwamba kweli kabisa, wanasema kwamba wanaweza wenye nguvu tu, mimi kweli mambo ya ukiwenza yapite kushoto. Huyu mwingine anasema kwamba kugombania okay. Wanasema kwamba dume nalo jinga tu, yani mwanaume hana akili kabisa, anashindwa kukaa vizuri na wake zako, ukaelekeza maadili ya dini anavyosema kuhusiana na mambo ya ukiwenza, lenye tu liko busy kufurahia upande mmoja. Wanasema kwamba Mange Kimambi ongeza sauti, sijasikia vizuri. Wanasema kwamba yani da hii, anasema da yani hii na hapana kabisa kiukweli. Love him in private, he will, kwamba ukimpenda private mume wako itakufaidisha pia na wewe, kwa sababu ukimweka public mwisho wa siku ndo haya yanakuja kutokea, unaweza kuzaririka bure. Unasema kwamba exactly kabisa. Unasema kwamba mwacheni atambe. Unasema kwamba ana kote anacheka cheka tu, yani boya tu, hajielewi huyu mwanaume. Akienda kwa Queen Darleen anacheka cheka, akija kwa Sabra pia anacheka cheka. Sasa cheka mnunie mke wake tena, mwanza kusema kwamba mbona akiwa kwa fulani yeye acheke, akienda kwa fulani ndo anacheka.
Unasema kwamba naona limekuuma, acha wagomba, naona limekuuma sana, acha wagombane, si pesa zipo, acha walilie mwanaume wao. Unasema kwamba huyo Sabra Mami the Brand naye aende taratibu, huyo mwanaume si mtoto wa mama yake, kesho anaweza kumrejea tena, asimpe joto mwanamke mwenzake akihisi kama vile anamkomoa. Mimi nawaambieni ipo siku tena anaweza kaachwa akaanza kulia. Ni nyingi sana wanampa tahadhari awe makini sana, kwa sababu wanaume hawaaminiki. Sio wanaume hata nyewe wanawake hamwaminiki bana. Unajua unawezekana unasema nyewe wanawake mko vizuri, kumbe mwisho wa siku nyie ndo wale wale ambao mnakuja mnatumiza wanaume, tunaumia, tunateseka na mapenzi, tunashindwa tufanya kazi kwa sababu yenu. Unasema kama habari wanachama na mashabiki wa Simba na Waide, okay, na huyu mambo ya mpira. Unasema kwamba angekuwa hana mapenzi asingerudi kwa mkewe penzi, kwa mke wake mkubwa. Penzi hapo liko tele tena limejaa. Mange Kimambi bwanako anamchepuka akisha mega huko anarudi kwako. Tatizo mazoea, ndio maana karudi. Alafu huyo bwana alimwacha mkewe akaenda kutafuta mtoto kwa Queen Darleen. Alafu kila kinachotokea duniani kina sababu. Kute huyo bwana asingeenda kuzaa na Queen, kisha Queen kuleta yale majigambo kujiona yeye ndo mayai ya dunia nzima, ukute labda Sabra asingepata hata huyo mtoto. Kwa hiyo Mungu alikuwa na makusudi yake kumpeleka kule kwa Queen Darleen, lakini na kisha kufungua baraka kwa mwanamke huyu wa zamani. Wewe unasema kwamba leo umeongea point sana, sema kwamba wanaume wenyewe wamekuwa wanakupigania. Sija hapa kina nani. Wanasema kwamba Sabra anajikuta mjanja sana sasa hivi. Mwanaume anamwangalia tu, anampiga tukio moja matata mpaka atajuta tena kumfahamu. Wanasema kwamba na atarudi kwa Queen na hivi wamezaa, mimi nawaambieni yuko hapa. Wanasema kwamba kama mwanaume mwenyewe wanamgombania ndio basi, wanamgombania ndio huyo, basi hapo hawana mwanaume, waendelee kupambana kutafuta mwanaume mwingine, lakini sio huyo Isiaka, hana msimamo wowote wa kiume. Jamani, unajuaje mwanaume kabisa yule mwanaume rijali kabisa na tunza familia yake. Sema tu yeye labda yenyewe mnapomuona yupo kwa Sabra anafurahia na mke wake, mkimuona tena yuko kwa Queen Darleen anafurahia. Kwa maana yake mnataka awe na msimamo. Lakini kama wanavyodai wengine, masuala ya dini, dini inasema hivi, unapokuwa na wake wawili wote mtakuwa wa treat sawa, huyu awe sawa na huyu mwingine awe sawa. Usije kuonekana una upendeleo sehemu moja, hapo unakuwa unakosea kulingana na mambo ya dini. Huyu anasema kwamba sasa wewe unaumwa nini? Anasema kwamba ukiwenza kazi sana jamani. Anasema kwa hiyo dada mkubwa anataka kutuambia Queen Darleen ameachika, sio? Umeona? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments za watu wakijaribu kuelezea hili swala la Queen Darleen pamoja na Sabra baada ya Mange Kimambi kuwa wameliongelea. Unaona maoni gani? Wewe comment kwa sababu nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.